Hii pamoja na St. John's. Kama ilivyo ada, anaipa bendera heshima yake na kuendelea. Hivi sasa watampa rais hongera mara tatu. Bado inaendelea gwaride. Basi rais anaelekea kufanya ukaguzi wa dormitory mpya ya kisasa.
Mimi ni wa state.
Umekaribishwa sana hapa kwetu St. Teresa, tunakupenda leo hata milele. Umekaribishwa sana hapa kwetu St. Teresa, tunakupenda leo hata milele, hata milele, hata milele.
Tusimame hapa chini karibu na bomu tafadhali.
So the rest of us tutangoja hapa hivi. Sawa manager? Tuwachie mzee kwa sababu yule hapa.
Tusimame
So it's only the painting going on and so you can see all the down ground floor we have 8, we have 4 upstairs, and we have our first floor, which also has about 10 and 10. And then ground floor, second floor, and fourth floor. We have a matron's house kindly.
Wanaanza kuja to maintain facility.
Basi watoto tutulie mahali tulipo, tusitembee, tusitembee. Rais amesimama hapa katikati. St. Teresa oye! St. Teresa. Wapi vigelegele vya Mheshimiwa Rais? Aya, St. Teresa, hi. Good morning. Asante. Asante, tutulieni tukae chini.
Haya, asanteni sana, asanteni sana St. Jesus. Sorry, sorry, sorry. St. Jesus hoye! Bwana asifiwe. Hebu nyinyi wangwana mko hapa, msonge nyuma kidogo. Kuna Grateful. I'm happy to be here. Hapa St. Teresa's nilikuja hapa 2016. Wanafunzi ambao walikuwa hapa waliniuliza ya kwamba hamuna maji, na siku hiyo nilisema ya kwamba mpatiwe hii borehole na ijengwe ndio watoto wa shule hii wapate maji ya kutosha. Leo nimerudi tena na mjumbe wenu Bwana Oluoch, sawa sawa, na tumekuja hapa kuangalia masomo ya watoto wa hapa Mathare. Yes, allow these young ones to come in front, jameni. Allow these young ones to come.
Nani?
Hawa warembo wadogo wakuja hapo mbele.
Songa kidogo.
Asante sana.
Mdosi haonekani.
Sawa sawa.
Ah, hivi.
So, mimi nataka niwaeleze hivi.
Haya, gari inasonga wewe.
Mimi nimekubaliana na viongozi wa kaunti ya Nairobi ya kwamba hii Nairobi bado tuko na watoto wengi Nairobi County ambao hawana nafasi ya kusoma. We have too many children in informal schools that do not have the requisite facilities to make sure that our children get the correct education. And because of that, please make sure watoto wachunge, mchunge hao watoto sana. Sawa sawa. Na sababu hiyo ndio nimeketi chini nikakubaliana na hao waheshimiwa, nikasema ya kwamba mbali na pesa ya CDF tumeongeza shilingi bilioni 1 Nairobi County tujenge madarasa zaidi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata masomo. Sawa sawa. Na nimekubaliana na yeye akikamilisha hiyo dormitory. Sawa sawa. Mimi nitahakikisha kwamba equipment ya hiyo dormitory imepatikana. So mimi nitawapatia shilingi milioni 5 ya kuequip hiyo dormitory, vitanda na zile vifaa zingine zinahitajika. Tumekubaliana? Tumeelewana? Vile vile hapa mwalimu ananiambia tunahitaji madarasa mengine 10. And therefore I want to offer, Mheshimiwa, nitakutumia watu wachore hizo madarasa 10 na mimi mwenyewe nitajenga madarasa 10 hapa St. Teresa's Girls. Na kule St. Teresa's Primary School vile vile nimekubali ya kwamba nitawajengea madarasa mengine 5 kwa sababu mwalimu mkuu hapa ameniambia kuna sawa sawa. Mnasema mnataka maji. Oh, bus. Mnataka school bus. Salala. Basi ngojea, ngojea basi, ngojea. Okay. So nimesikia mambo yenu ya basi namna hiyo, lakini ya kwanza, I want to make sure that each and every one of you has a place to sit in class. Si namna hiyo? Sababu hiyo, ajenda yangu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba wale watoto 1,200 wa pale St. Teresa's Primary, mwalimu mkuu yuko hapa. I will make sure that we build an extra 5 classrooms for you so that you can support the primary school there. Na vile vile madarasa 10 ya secondary school. Tumeelewana? Tumeelewana? Na tuhakikishe ya kwamba masomo inapatikana Mathare vile masomo itapatikana Nairobi County. Chungeni, chungeni, chungeni watoto tafadhali. Sawa sawa. Na ndio sababu leo nimekuja hapa kumshukuru mjumbe wenu na viongozi wote wa county kwamba Nairobi must take its place. Tuhakikisha kwamba watoto wetu wote Nairobi County wako na masomo ya kutosha. Vile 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 nilisema jana, lazima pia tusafishe mji wa Nairobi iwe ni city that is clean, that is dignified, that is hygienic, ambayo city governor wetu anasema it must work.
Wewe mnakimbiza gari sana bana.
Si namna hiyo? Kwa hivyo wale vijana wa sehemu hii, nimeona vijana wengi sehemu hii wanasema wanataka kujumuishwa katika program ya Climate Works.
Mnakimbiza gari sana. Simutulie.
Kwa hivyo ile program ambayo tuko nayo, nimesema jana tutaongeza vijana wengine 18,000 na vijana wa hapa Mathare watakuwa part of the young people that will be recruited into Climate Works, watusaidie katika kuendesha mambo na kusafisha mji wetu wa Nairobi. Tumekubaliana jameni? Therefore, I want to say the following, Mwalimu, your dormitory, I am sending you 5 million shillings to make sure that it is equipped properly. We are going to build for you an extra 10 classrooms here and an extra 5 classrooms at the primary school so that we can give the children of Mathare the opportunity to learn. Na watoto wa Mathare wasibaki nyuma wakati tunasomesha watoto wa Kenya. Munajua vile vile tumewaajiri walimu zaidi. Again, in the coming budget, we are going to add additional teachers so that we make sure that all our schools, pole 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 pole, all our schools have enough teachers to make sure that we serve the interests of teaching in Nairobi County and in the Republic of Kenya. Tumekubaliana jameni? Tuendelee namna hiyo. Pigia makofi huyu mjumbe wenu Bwana Oluoch kwa ile kazi amefanya pale. Hapa niko na viongozi wengi, lakini wacha gavana wetu atusalimie, Mheshimiwa Sakaja.
Haya, haya. Setie, Setia. Mnanijua? Naitwa aje? Ala, mnijua aje? Mnajua nawapenda. Nawapenda sana. Na leo tumekuja na rais wetu, mnamuona? So unaona vile amewafanyia vitu mzuri mingi. Mmefurahia? Na sijasikia makofi yake. Na pia mheshimiwa wetu Oluoch si amefanya kazi ya maana sana kwa kujenga dormitory. Your Excellency, on behalf of Nairobi, we want to thank you for supporting education in Nairobi. Your Excellency, you saw the need that we have, the challenges that we've been facing, na umetuongezea madarasa. Rais alitupatia 1 billion shillings as Nairobi County kuongeza madarasa, na next year najua atatuongezea another 1 billion and another 1 billion shillings. Tumpigieni makofi jameni. Kwa sababu viongozi ni wengi, sitasema mengi, lakini watoto wangu mnapatanga dishi kweli kila siku na ni tamu. Niongeze nini? Nyama, chapo, chapati. Wangapi wanataka chapo? Lakini mnajua hiyo chapati, mnajua watoto wangapi wanalishwa Nairobi? Wale nalisha ni wangapi? 300,000. Sasa napika chapati milioni 1. Nitaomba rais anisaidie na mashine ya kutengeneza chapo, si ndio hiyo? Mkienda nyumbani mtasalimiana, mtasema nani amewasalimia na nani na nani. Asanteni sana, tunawapenda. God bless you.
Haya basi, gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1. Hapa niko na mama wetu wa kaunti, Mama Esther Passaris, wape makofi. Hapa niko na MCA wetu, huyu MCA wetu, wapi makofi ya MCA wetu? Aya, hawa nyinyi watoto simameni, simameni, kujeni, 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 kujeni. Let us remove these children. Yeah, waende hivi so that they are not, so that they not stampede. Aya, kujeni, kujeni, wakuja hapa.
Hapa niko na Mheshimiwa Kajwang', mbunge wetu wa Ruaraka, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Yusuf, mbunge wetu wa Kamukunji, mpigeni makofi. Niko na Jalango.